Selina Adundo na Fred Leparan kwa kuhusika katika ulanguzi wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy miaka 3 iliyopita. Hakimu mwandamizi amesema kwamba video moja iliyoonyeshwa katika taarifa ya BBC inaeleza kwamba kulikuwa na ushahidi wa kutosha na kwamba kulikuwa na mazungumzo kuhusu mtoto kati ya Fred Leparan aliyepiga ripoti na Rose ambaye alikuwa kama mnunuzi wa mtoto huyo. Hii hapa taarifa kamili.
Miaka 3 baadaye, baada ya tukio la ulanguzi wa watoto watatu wachanga kufanyika katika hospitali ya Mama Lucy, hatimaye mahakama ya Nairobi imewapata na hatia wafanyakazi wawili, Selina Adundo na Fred Leparan, kwa kuhusika katika ulanguzi wa watoto katika hospitali hiyo.
The first accused person under the provisions of counter trafficking in person, Section 3, subsection 5, the sentence is outlined and it's a bit serious sentence, and it is therefore the court's view that the accused person should remain under the protection of the court, and I hereby order that each of the accused person to be remanded accordingly. They are now convicts.
Hakimu mwandamizi Esther Kimilu wa mahakama ya Nairobi akitoa hukumu amesema kwamba kwenye video iliyoonyeshwa kwenye kituo cha utangazaji habari BBC ilionyesha wazi kwamba kulikuwa na mazungumzo kati ya mwanahabari wa kituo hicho aliyetumia jina Rose ambaye alikuwa anazungumza kama mnunuzi, mlanguzi Fred Leparan pamoja na aliyefichua siri.
There is discussion of between the first accused person and the whistleblower that this meeting should be held elsewhere and not at Mama Lucy Kibaki Hospital.
Wawili hao walishtakiwa kati ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2020 na Novemba mwaka 2020 katika hospitali ya Mama Lucy eneo la Embakasi ya Kati, wakisemekana kufanya ulanguzi wa watoto. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, shahidi alieleza mahakama jinsi Fred Leparan alipokea shilingi 300,000 kutoka kwa mwanahabari aliyedai kupokea mtoto huyo. Kabla ya hayo, Leparan alimweleza mwanamke huyo jinsia ya mtoto, ila mwanahabari akasema bora mtoto awe na afya njema. Mahakama imeamuru wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Industrial Area pamoja na Lang'ata Women's Prison. Kwingineko, mahakama ya kukabiliana na ufisadi imeamrisha kutolewa kwa stakabadhi zozote ambazo hazina umuhimu katika kesi inayomkabili aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya.
Sit down with the councils. You look at that inventory, comb through it, correct? You look at an item per item, especially if they are computers for children and maybe they are going to school or even they are working on them. Honestly, we have got no cost, correct?
Hakimu mwandamizi Thomas Njuki aliamrisha upande wa mashtaka pamoja na mawakili wanaomwakilisha Oparanya kufanya mkutano ili kujua stakabadhi muhimu inayohusiana na kesi hiyo na stakabadhi zingine kurejeshwa kwa Oparanya.
Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana